Ndio hiyo.
Watu saba walionusurika kifo baada ya kuhusika kwenye ajali mtoni Enziu huko Mwingi wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya Mwingi level 4 kutokana na majeraha sawa na hali ya mshtuko iliyowakumba siku ya Jumamosi. Na japo kwa sasa wamepata afueni, mawazo na maumivu yangalipo.
Na nimeendelea kutibiwa, tunaangaliwa kila siku na tunapewa madawa. Maumivu niliyoyapata ni maumivu kidogo katika mkono huu ndio ambao uliumia kiasi kwa kisugudi hapa, ambapo kwamba nilipigwa picha ikaonekana kwamba kuna ni kreki tu kidogo ilipatikana hapo.
Kifua ilikuwa na uchungu, lakini sio kama wakati nilikuwa nakuja. Saa hii imepungua kidogo, lakini saa hii kichwa ndio iko inaniuma sana.
In the wards, they are stable now. One has been discharged and one has been transferred to Nairobi West Hospital.
Collins Awado anakariri kuwa kwake hali haijakuwa rahisi tangu aathirike na mkasa huo, na kwamba huenda ikamchukua muda kabla ya mawazo hayo kumwondokea.
Members who have remained are going to be traumatized, including me. Because even I was trying to close my eyes, I could hear them crying. You couldn't sleep. The first day I was put in this bed, I didn't sleep. My eyes was open throughout the day, throughout the night. I was feeling uncomfortable. I couldn't eat. I don't have appetite. I was feeling very funny, imagining that some of your friends are still in the water, and some that you are singing them with them before you board are now in the mortuary.
Aidha, wenzake waliobahatika kuepuka kifo nao wanaishi kusimulia namna walivyonusurika.
Sasa akili ikaniambia kwamba sasa ni vizuri uanze kung'ang'ana uone kama unaweza kutokea kwa dirisha. Sasa maji yakiwa yanaendelea kuingia, ameingia, ameingia kwa basi, nikaanza kung'ang'ana na kupiga kioo. Nikapiga kioo, kikasonga, kikakataa kusonga, nikakipiga mara ya pili, kikasonga kidogo, mara ya tatu kikafunguka kabisa. Ikawa sasa ni maji yamezidi kuingia ndani, na Mungu akanisaidia nikaweza kupenya kwa hayo maji, nikatoka nje ya basi.
Na huku shughuli ya kuopoa miili iliyozama ikikamilika mtoni Enziu, waliopoteza wapendwa wao wanaendelea kufika hospitalini kutambua miili. Kwa mujibu wa serikali ya kaunti ya Kitui, miili yote itafanyiwa uchunguzi wa msimbojeni maarufu DNA kabla ya watu kuruhusiwa kuichukua.
Children, we have to do the DNA, and the DNA also, it takes time. So by the end of the week is then we'll be able to, by Friday, we'll be able to release the children. But the adults, by today afternoon, we'll start releasing the bodies because the fingerprints will be back. The results will be back.
Miili miwili zaidi imeopolewa kutoka mto Enziu hii leo na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa 34. Nixon Kisaka, K24, saa 1.